Jumapili njema, Jumapili ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki na uhai. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV ambacho ni kipindi ninaamini ya kwamba kimekuwa ni cha baraka kwako. Basi karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu.
Basi mpenzi mtazamaji, nashukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametuongoza katika wiki nzima. Tangia Jumatatu tumekuwa pamoja nawe, na nikushukuru Mungu kwa sababu ametupa uhai na hata ule uwezo wa kuwajibika kwa kusikia maudhui yake na pia kupata mwelekeo kupitia kwa neno lake asubuhi hii ya leo. Nashukuru pia kwa maana umetenga nafasi kuu ili tuweze kuketi pamoja kila asubuhi kushauriana maneno ya kututia nguvu, na ninaamini ya kwamba Mungu amezidi kukuinua na Mungu amezidi kuwa pamoja nawe. Mungu akubariki sana mtazamaji. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka katika stesheni yetu ya Udugu ambayo bado inapenda kila mtu na pia kutuunganisha katika sehemu tofauti tofauti ulimwenguni mzima. Jina ni Reverend Kiamba, Director EKIC Manza. Ninasema ni asante kwetu sote kwa maana kwa neema za Mungu ametuongoza wiki hii, na tuna imani kwamba neno lake atazidi kulifuatilia katika maisha yetu. Tupate kushukuru kwa neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tukikushukuru. Hakika tuna kila sababu la kuliinua jina lako kwa maana umetupa uhai. Kwa siku saba Mwenyezi Mungu umekuwa pamoja nasi katika hali za kuhimizana kupitia kwa neno lako na kutiana moyo katika maisha haya, e Mungu wetu. Namkabidhi mtazamaji mikononi mwako, uzidi kumuinua na uzidi kumbariki, ikiwa na imani ya kwamba neno lako ambalo limekuja kwetu Mungu limetujenga, limetuinua na litazidi kutufahamisha kwa mambo ya uungu, kwa mambo tofauti tofauti, e Mungu wetu. Enenda ukatuinua kwa neno lako asubuhi hii ya leo Mungu wetu, na zaidi ya yote utusaidie tuweze kuandamana nawe kusikia sauti yako na kutenda yaliyo mapenzi yako, kwa maana hili la kufurahisha. Enenda ukatubariki tuanzapo na tumalizapo salama, tutakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mtazamaji, unajua kwamba umeamka mwenye heri, na pia katika hali za kujiandaa kwa kuingia katika nyumba za Mungu ambao ni Wakristo, nawatakia ibada ya baraka, ibada njema, ibada ya kusikia sauti ya Mungu na ibada ambayo imeongozwa na Mungu mwenyewe. Asubuhi ya leo ningependa tusome katika kitabu cha Nabii Ezekieli, Nabii Ezekieli sura ni ya 18 mstari huo wa 3 tumalizie na huo wa 4. Ezekieli 18 mstari ni wa 3 tumalizie na huo wa 4. Na Mungu anasema kwamba kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Ningependa kurudia Ezekieli 18 mstari wa 3 na wa 4. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Neno la Mungu ambalo tumeweza kulipata siku hii ya Jumapili na siku hii ya leo ni maneno ya Mfalme Ezekieli, ambapo bado anafuatilia wana wa Israeli katika hali za kujiweka sawa mbele za Mungu, katika hali za kuwajibikia matendo yao, katika hali za kuwajibikia ushirikiano wao na Mungu na mienendo yao katika safari yao hapa ulimwenguni. Nasema kwamba methali ambayo Nabii Ezekieli anaisema katika mstari huu wa 3 ipo hapo katika mstari huo wa 2, kwamba vile ambavyo methali hii inasema kwamba baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ngazi la meno. Baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ngazi la meno. Kawaida hata siku hii ya leo, yule Alaye kitu kibichi, yule alaye kitu sawa, definitely meno yake ndiyo yanatiwa ile nganzi. Lakini hapa tunaona kinyume cha maneno kama haya kwamba mwingine ameuma, mwingine meno yake ndiyo yamepatwa na ile nganzi. Na ni methali ambayo ilitumika sana sana na Wayahudi wakati huu wa nabii Ezekieli, na pia nabii Yeremia bado ameitumia ama ameitaja tena katika fungu ya 31 mstari wa 29 mpaka wa 30, ambayo jambo kuu sana hapa ni kwamba kizazi kilichokuwa wakati huu wa Ezekieli na Yeremia kiliadhibiwa kwa matendo maovu ya babu zao. Kizazi ambacho kilikuwepo wakati huu wa Ezekieli na nabii Yeremia kilipata kuadhibiwa kwa maovu, kwa matendo potofu ya wazazi wao. Wacha niseme kwamba methali hii ilikuwa ni njia ya kuhepa hukumu, ni njia ambayo ilikuwa ya kuhepa majukumu, kwa sababu nimesema kwamba hata wakati ukakula embe mbichi, sio mwenzako maana yake yatapatwa na shida, ama ukakula limao, ukauma limao, ama ukakula chochote kibichi, ya ni neno, ni kinywa chako mwenyewe ambacho kimeuma na ndicho kitapata madhara yake. Kwa hivyo wakati huu methali hii ilitumika sana kwa watu na vizazi ambavyo vilitaka kuhepa majukumu, vizazi ambavyo havikutaka kuwajibikia upotofu wao ama dhambi zao ambazo wametenda. Na basi kwa wakati wake, ambapo nilisema juzi na wiki hii kwamba akunyamaza kwa Mungu hakumaanishi kwamba haoni, hakumaanishi kwamba hatatenda. Kwa wakati wake alimuita Ezekieli aweze kutabiri ujumbe huu na hata kutoa tahadhari kwamba huu ulikuwa ni ujumbe wa kupotosha, ulikuwa ni ujumbe wa uongo na unahitaji kukomeshwa na pia unahitaji kupingwa. Hata kama ulitumika sana, haumaanishi kwamba hii methali ilikubalika. Hata kama wakati wa enzi hizo za Ezekieli na kina Yeremia, hata kama it was common, ilikuwa inatumika sana wakati huo, haimaanishi kwamba ilikubaliwa, haimaanishi kwamba ilikuwa ni sawa. Na jawabu ya uongo huu wa methali hii upo ama ipo kwenye mstari huo wa 4, ambapo Mungu amesema kwamba roho zote ni mali yangu. Roho ya Baba, roho ya Mwana, zote ni mali yake. Hiyo jawabu amepeana pale, ambayo kwangu naiona kwamba ni kanuni nzuri kutoka kwa Mungu ambaye ni Mungu muumbaji, ambaye ni Mungu ambaye anatujua vyema, anajua mioyo yetu na anajua matendo yetu. Anasema roho zote ni mali yake, watu wote ni wake, wawe ni Waafrika, Marekani, Mchina, iwe ni mtumwa, iwe ni anaye ambaye anahasa kila siku, iwe ni huyo ambaye anaomboleza kwamba amefikwa na mambo magumu katika maisha haya, uwe Mkristo uwe Muislamu, huyo ambaye anagandamizwa, huyo ambaye anadharauliwa na wengi wengineyo, roho zote ni mali yangu. Na kwa hivyo tasema kwamba roho itendayo dhambi ndio itakufa. Mwafrika atende dhambi, Mwafrika atakufa. Marekani atende dhambi, Marekani ndiye atakufa. Mtumwa atende dhambi, ndiye roho yake itaadhibiwa ama itakufa. Kwa hivyo Mungu anasema kwa wakati wake haki na huruma zitasimama. Nilisema zina ukweli wake na wakati wake ulifikia, na akamtumia nabii Ezekieli kukomesha matendo potofu ya wazazi hao, ambaye akitenda yale mapotofu unapata kwamba watoto vizazi vyao ndivyo vinaadhibiwa. Kila muda ukafika na wakati ukafika, na akatuma Yeremia neno ya Ezekieli, na pia Yeremia akasema yale maneno kwamba roho ya baba na ya mwana zote ni zake. Baba afanye dhambi, roho yake ife. Mtoto afanye dhambi ama mwana afanye dhambi, roho yake ife. Na Mungu anapeana hukumu hii, Mungu anapeana hukumu hii ya kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itahukumiwa, ama mtu huyo atendaye dhambi ndiye atahukumiwa. Na hii ina maana kwamba enzi hizo watu wema, watu wasio na hatia waliuawa na wakaangamizwa, na ndivyo ilivyo hata siku hii ya leo. Kwa sasa unaweza peana mifano mingi Watu kwenye boma zetu, watu kwenye maeneo yetu, kwenye vijiji vyetu, watu makanisani, watu katika serikali. Ndivyo ilivyo hata siku hii ya leo, kwamba wasio na hatia, wenye haki hufa hata siku hii, na wanakufa kwa sababu ya matendo maovu ya wale ambao ni wana hatia, wale wasio na haki. Ya napata mtu ameteka nyara, na kwa nini ameteka nyara? Ni kwa sababu ya matendo potofu ya mwingine, sio wewe. Unapata kwamba mtoto ameuawa sio kwa sababu ya matendo mabaya yake, ni mtu ambaye ana kizazi na kisasi na wale ambao ni wazazi wake. Unapata kwamba mtu ametendewa mabaya, mali yake imetendewa vibaya, kitu chake kimechomwa, nyumba yake imeangamizwa. Utapata kwamba shamba lake limechukuliwa, si ati ametenda mabaya, ni matendo potofu ya watu wengine. Nasema nini asubuhi? Huenda umeamkia jambo kama hilo, waomboleza kwa sababu mtu wako ameondolewa. Si kwamba alikuwa na hatia, lakini aliye na hatia alimfuatilia na akamwangamiza. Huenda asubuhi ya leo unalia kwa sababu fulani ameachishwa kazi, si kwa sababu ametenda mabaya, lakini ni kwa sababu ya mbinu ambazo zinaendelea ambazo sio mbaya kwenye kampuni. Unapata kwamba asubuhi hii ya leo umeamkia dhiki nyingi kwa sababu ya mambo potofu ambayo yametendeka, na hayo ndio yalitendeka hata wakati huu wa Ezekieli. Lakini nasema kwamba Mungu hata katika hali za kuangalia na kunyamaza, si ati haoni. Nilisema kwamba hafurahishwi na kifo cha wenye dhambi, anakupa muda ubadilike. Wewe ambaye unaangamiza wengine, wewe ambaye hutaki kuwajibika kwa matendo yako potofu, wewe ambaye unataka kuleta majukumu yako, Mungu hafurahishwi na kifo cha wenye dhambi. Anasema tubadilike, tuache mambo mabaya, tuchukue mioyo safi, tutubu ili tupate kuishi. Wayahudi wakiwa uhamishoni kule Babiloni walikaa na kuuliza maswali yale ambayo tunauliza siku hii ya leo. Waliuliza, tulifanya kosa gani ili tuwe huku uhamishoni? Asubuhi ya leo uliza, mwenzangu amefanya kosa gani ili afe? Fulani amefanya kitendo kipi ili aachishwe kazi? Mwanafunzi amefanya kitendo gani ili aondolewe kwenye shule hii? Ni nini hii ambalo linatendeka katika maeneo yetu? Na maswali mengi ambayo tunauliza kila wakati, kila kuchao, na mioyo yetu yaumia, mioyo yetu yaangamiza, kama vile wale ambao walikuwa wahamishoni Babiloni waliuliza swali hii, na Mungu akawajibu kwa sauti. Mungu akawajibu kwamba siku yaja, kila mmoja atahojiwa, kila mmoja atatahiniwa, kila mmoja atachunguzwa kupitia kwa matendo yake, yawe mema au mabaya, na hukumu ifuate. Namaanisha kwamba wakati walikaa na kuuliza hayo maswali, Mungu aliwajibu, najua, yeah, I know and I will take action. Na kwa wakati wake ukafikia, Mungu akatenda hayo. Na zaidi ya yote akasema kwamba siku itafika hiyo methali iwe haifanyi kazi. Kila roho itendayo dhambi, hiyo ndiyo itakufa. Ya baba atenda dhambi zake, huyo ndiyo atahukumiwa kwa matendo yake mwenyewe. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba anafuatilia roho zetu na anafuatilia roho ya kila mtu binafsi. Anakufuatilia wewe, ananifuatilia mimi, anatupatia ile nafasi, akinifuatilia ananipatia ile nafasi ya kujioji na kubadilika. Wewe uko tayari kutubu? Ya, ukihukumika badilika. Ukihukumika kwa hiyo mambo mabaya ambayo umetendea mwenzako, badilika. Omba msamaha, hama kwa matendo hayo ambayo hayafai, ama hama kwa matendo hayo ambayo yanatia wengine uoga, ama kwa hayo matendo ambayo yanakosesha wenzako amani. Badilisha matendo yako maovu na ubebe msalaba. Iwapo utapatikana una hatia, iwapo utapatikana kwamba ni majukumu ulikuwa unahepa, utaubeba msalaba wako. Utasema kwamba kaa maisha yako sasa. Kama unagumisha moyo wako na utataka ushinde kusumbua watu wengine, wewe kaa maisha yako kwa sasa, Ufe na uamkie hukumu ya milele. Lakini kwa maana sio mapenzi ya Mungu iwe hivyo, anakushawishi na anakufuatilia. Huo moyo wako badilisha, badilisha matendo yako, hukumika na uchukue hatua, uhame kwa hayo matendo mabaya na usimame imara, ili Mungu aweze kugeuza na akupatie ile moyo wa nyama, moyo ambao uko tayari kuvunjika, moyo ambao uko tayari kutumikia Mungu, moyo ambao uko tayari kuwakubali wale wengine na kuwapatia amani katika maeneo yetu ya kuishi. Tasimama kwamba kila mmoja atasimama peke yake. Hautasimama na wazazi mbele ya kiti cha hukumu, hautasimama na mke wako wala mume wako, hautasimama na bosi wako, hautasimama na rafiki yako. Kila mmoja atasimama peke yake mbele ya kiti cha enzi na hukumiwa kwa matendo yake na kwa maneno yake. Tubadilike na tubadilishe tabia zetu, tufae mbele za Mungu. Kwa nini tufe? Kwa nini tufe? Kwa nini tuangamie? Na ndio haya maneno ambayo nayafuatilia katika kitabu hicho cha Jona. Jona ambaye alikuwa nabii ambaye kwa muda alikaa kubishana na Mungu, badala ya kubadilika, badala ya kuisikia na kuitikia sauti ya Mungu, Jona akawa kwamba ni mshindani, na katika hali za kuwa mshindani, wakati ulifikia akaachilia, wakati ulifikia akaachilia. Na katika hali ya kuachilia alijitoza kwa Mungu, na kujitoza kwa Mungu. Tazama vile ameweza kuambia wale ambao walikuwa na pamoja na wao. Jona fungu la kwanza mstari wa 12 akasema, naye akawaambia, Jona akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari ikatulia, kwa maana najua ya kwamba ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Acha nirudie tena. Jona akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Jona anajioji, Jona amejioji. Kwa nini tusijioji asubuhi ya leo? Na useme nikamateni, niruhusini, nipatieni one more time, nibadilishe nia zangu, kwa sababu najua kijiji hiki kimesumbuka ni kwa sababu yangu. Najua shule hii imesumbuka ni kwa sababu yangu. Najua kamati hii imesumbuka ni kwa sababu yangu. Najua kwamba nchi imesumbuka ni kwa sababu yangu. Najua kwamba kampuni imesumbuka ni kwa sababu yangu. Najua kwamba kanisa imesumbuka ni kwa sababu yangu. Kwa nini usiseme kama Jona asubuhi hii ya leo, nikamateni mnitupe baharini? Twahitaji amani katika nchi yetu, twahitaji amani katika kanisa, twahitaji amani kwenye boma zetu, twahitaji amani kwenye ndoa zetu, na pasipo kushuka, pasipo kunyenyekea, wapendwa, hatutatoboa safari hii. Jona amesema na amejitoa, amejikubali, na katika hali ya kukubali ametubu mbele za Mungu na amewapa wenzake amani. Kwa nini tusipeane hiyo amani? Kwa nini tusijitoe na tuone kwamba ni sisi sumbua? Tukubali sauti ya Mungu, na Roho Mungu akikushawishi, jirudi, jirudi na utende matendo yanayofaa. Na pia katika kitabu hicho cha Ezekieli hapo tuliposoma, lakini mstari huo wa 31 na 32, kuna maneno mengine Mungu anayafuatilia katika maisha yetu, katika hali hii ya kujigundua, katika hali hii ya kujipeleleza, na katika hali hii ya kuhutubia chanzo cha shida zetu. When you address your issue, what the foundation, origin ya shida ambazo zinasumbua kijiji kupitia kwako ni nini? Na ukiaddress, ukihutubia hiyo situation yako, basi Roho wa Mungu anakuelekeza kuyafanya yaliyo mema. Ukiangalia Ezekieli 18 mstari huo wa 31 na 32, Mungu anatuambia asubuhi ya leo katika hali hiyo ya kujua kwamba mioyo yote ni yake na ni ile itendayo dhambi ambayo itakufa. Anasema kwamba tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mlioyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi. Wacha nirudie mstari wa 31. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mlioyakosa, Jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi. Neno la Bwana liko hai, neno la Bwana linatushawishi. Iwapo kuna jambo ambalo unaona linasumbua, jinsi ambavyo Jona amejihoji, tujioji asubuhi ya leo tunapoondoka na kuingia katika nyumba za Bwana. Enda ujitoze kwenye msalaba wa Mungu, msalaba wa Yesu. Omba msamaha, na Mungu anasema tujifanyie mioyo mpya na roho mpya, moyo mpya na roho mpya, moyo wa kugeuka, moyo wa kukubali kurekebika, moyo wa kukubali kuacha yaliyo mabaya na kuenenda katika njia inayofaa ili tupate kuishi. Kwa hivyo Bwana atubarikie siku hii ya leo, tunapozidi kutafakari, tunapozidi kujioji, tutende tukijua kwamba kunaye mkuu ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye ana uweza wote na sisi sote ni mali yake. Uwe ni baba, uwe ni mwana, yeah. Uwe ni mama, uwe ni mwanarika, ni roho hiyo itendayo dhambi itakufa. Na kwa nini ungojee kifo? Hata anasema hapo afurahi na afurahishi na kifo cha aina hiyo. Badilika, badilika, ufe kifo cha amani, ufe kifo ambacho kitaweza kukupa maisha mema baada ya kifo. Kwa hivyo maana Bwana atubarikie siku hii ya leo, tukizidi kutafakari na kujioji, tujua kwamba roho zetu ni mali ya Mungu. Roho ya kila mmoja ni mali ya Mungu, na yako ana majukumu yote, ana mamlaka yote, utawala wote ni wake kutenda vile atakavyo, lakini mapenzi yake ni tukae katika hali za ibada, kufanya yaliyo mapenzi yake. Bwana atubariki na watakia wakati mwema. Hadi wakati mwingine, Mungu akipenda, tutaonana. Tuzidi kuhimizana kwa neno lake, tuzidi kuombeana wapendwa. Tushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tukikushukuru asubuhi ya leo. Wiki nzima umetuongoza ee Mungu wetu, na siku hii ya leo Mwenyezi Mungu uko pamoja nasi pia. Asubuhi ya leo Mungu wetu umetufundisha hali za kuwajibikia matendo yetu, kwa maana either way, yawe mabaya yawe mema, kuna mwisho wake. Na basi Mungu wetu tashukuru kwa sababu pendekezo lako ni tuenenda kwa njia inayofaa, hali za kutahiri mioyo yetu, hali za kuwajibikia matendo yetu, na zaidi kutenda yaliyo mema ili tukupendeze ee Mungu wetu. Fuatilia neno lako ambalo tumelisikia wiki nzima kwa mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Nakabidhi watazamaji wetu mikononi mwako sehemu tofauti tofauti ulimwenguni mzima, hata wale ambao wanasikiza mahubiri yetu. Mungu wabariki, walinde, waongoze, na wengi ambao wanapitia changamoto nyingi za ndoa, changamoto nyingi za uhusiano, changamoto nyingi za ajira, Mungu wetu, na changamoto nyingi za maisha haya. Mwenyezi Mungu, wote tawainua mikononi mwako kwa neema zako, ukawakumbuke asubuhi ya leo, na kila wakati wanaposikia neno lako, wacha Mungu wetu ukalifuatilia na ulitimize, ili wapate amani itokayo kwako, e Mungu wetu. Tunakabidhi wote ambao wanaingia katika nyumba zako asubuhi hii ya leo, enenda ukaongoze Mungu wetu, na wote ambao wataongoza ibada zote, Mungu wetu, watumie kama vyombo vyako, watende mapenzi yako. Twakabidhi nchi yetu mikononi mwako. Twahitaji ulinzi wako, twahitaji neema yako, twahitaji amani yako, na zaidi ya yote Mungu wetu twakuhitaji uwe mtawala mkuu katika hali zote. Asante kwa sababu tunajua kwamba umetusikia na utatenda yote sawasawa na mapenzi yako. Neema yako itutoshe kwa hali zote katika maisha haya. Katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba. Amen.
Mtazamaji wangu, mahali ambapo upo, mahali ambapo umekuwa ukitupata ukiwa, ni matumaini yangu ya kwamba ile neno ambalo limeweza kutukujia asubuhi ya leo kupitia kwake mtumishi wa Mungu limeweza kuwa ni la baraka kwako. Kwa wale ambao mnajiandaa kwa sababu ya kuenda kanisani kuabudu, basi ninawatakia ibada njema. Mungu akaweze kuwa pamoja nasi wakati ambapo tunamwabudu yeye mwenyewe. Ninaamini ya kwamba kabla hatujaweza kufika makanisani, ile neno limeweza kutubariki. Basi ninaomba Roho yake Mtakatifu akaweze kuendelea na kulifuatilia ndani ya maisha yetu. Kuwa na siku njema, siku ya baraka, na neema yake Mwenyezi Mungu ikaweze kukutosha mahali ambapo upo. Tupatane tena katika hiki kipindi kwa marudio, ili tukaweze kubarikiwa tena hapo jioni.
Basi Mwenyezi Mungu akaweze kukutangulia, Mwenyezi Mungu akubariki na Mwenyezi Mungu akaweze kukuonea wema wake. Bye bye.